Nasema mi niliambiwa tangu nikiwa mdogo sitafika 9 years, nikapita, nikaambiwa si, wakifika 9 years utafika 15, nikapita 15, wakasema 20 ndio ya mwisho, nilipita 20 sasa.
Ambia kwamba uko na sickle cell anemia na ndo maana huwa ninakuita special child. Ulielewa uzito wa hali hiyo ulipoambiwa kwamba unajua kwamba we ni mtoto ambaye una sickle cell anemia? Ulielewa kabisa kwamba hali ile ina uzito kiasi gani?
Wakati niliambiwa sasa kama niko high school, wakati tumejoin, wakaita school nurse akaja akaniambia, ndio akaniambia. Mi sikushughulika sana sababu nilikuwa naingia form one. Sasa ndio nikaachwa shuleni one month, 2 month, nikaanza kukuwa na crisis zikifuatana zikifuatana, ndio nikaenda kufanya research ingine, nikauliza mwalimu, ndio sasa akaniambia toa shida ambayo niko nayo. Na nikiwa high school nilikuwa mkonde hivi hivi kabisa. Kuna hata wanafunzi walikuwa wananiambia nitembee na mawe kwa mfuko, baridi itaenda na mimi.
Jo, unasema crisis na mara si moja umetaja crisis. Kwa yule ambaye anasikiliza, huenda asielewe unasema crisis, ama huenda asielewe maanisha nini unaposema crisis. Hebu tufafanulie crisis ni nini katika hali yako.
Sasa crisis pale sickle cell ni uchungu ambao unakuja na sickle cells. Kuna cells zetu ambazo zinakaa kama sickle na za wengine ni round. So zetu mostly zinakwama kwenye blood veins. So zikikwama hapo inaleta crisis na ni uchungu. Wakati mwingi inaleta uchungu mwingi sana. Sasa kama mimi nikifeel crisis naweza fikiria ni kama I'm eating razor blades and chewing them. Sometimes hata was hawa huwa hata siwaongeleshi, wakiniambia kitu najibu tu na kichwa, wanajua niko sisikii vizuri, na wakati mwingine nasikia ni kama natembea juu ya misumari yenye imewekwa moto. That is how a crisis is to me. Kwa watu wengine sijui kama ni tofauti.
Wakati ambapo uingia high school, kidogo tu mtu anataka kujua tunazungumzia high school day school ama boarding, na safari yenyewe mpaka ufike, ulifika form 4 ama shule uliachia njiani?
Nilimaliza form 4 na nilikuwa boarding school. Nilikuwa nataka kukua boarding school na nilimaliza. Kwetu wakati kama huo ilikuwa achievement ukimaliza form 4 na umeenda boarding school. Yeah.
Haya, wewe ndio huyu umepambana na high school, wengine hawaelewi hali yako, wengine wanaelewa hali yako. Sasa baada ya boarding au umemaliza sasa high school, sasa wewe ndio huyu unafaa sasa kuanza maisha, aidha uende college ama kama ni chuo umefaulu, ama uanze maisha. Tumetoka sasa high school, umeingia huku nje.
Wakati niliingia huku nje, mama akaniwachilia niende kujaribu maisha kwanza. Ndio kuna wakati sasa ulifika, alafu sickle cell ikawase kama last year but one April, nilikuwa hospitali kuanzia asubuhi mpaka jioni for For one month nadungwa shindano na kwa kila kitu na sasa ikanibore, nilikuwa nadungwa kila kitu hadi shindano nawekewa painkillers, nikilala wanidunga dawa ya kulala, alafu nikaenda nyumbani nikasema mi sitakuwa naenda hospitali tena. Sasa ndio hapo ndio nilikaa chini nikasema kila mtu alikuwa ananiambia ati niombe zaidi, niendelee kuomba na niko na hip joint imewachana, nahitaji pesa mingi kufanya hiyo nini, hiyo surgery. Sasa mi nilikuwa najiuliza, watu wananiambia nizidi kuomba. Sasa mi nilikuwa nauliza like, kama mnasema ati Mungu yuko na yeye ndiye ataniponya hiyo nini, hiyo sickle cell, mbona alinipatia mara ya kwanza? Like, mbona mimi ni mgonjwa ndio mniambie ataponya saa hii? Kila kitu kilikuwa kinaniudhi tu.
Yaani kidogo ikakuwa kwamba unauliza Mungu, kama mimi kweli mnasema niombe, mbona kwanza Mungu aliruhusu nijaribiwe kiasi hiki? Lakini yote ulisema kwamba wewe ulijipa moyo na wewe mwenyewe ukasema kwamba umepambana na hali yenyewe. Watu wanakuambia omba sana, omba sana, lakini ukiangalia safari ambayo umetembea, kando na Mungu kuwepo, ni kitu gani kilikuwa kinakupa msukumo unasema kwamba ndio naumia, lakini nitazidi kujipa moyo?
Ni tuseme kama ni watu wengine tu wengi walikuwa kama organizations zinakuja, alafu wananiambia nikuwe part of hizo organizations, alafu ikifika mahali wao wakianza kupata kama ni donors, mimi wanani count out. Nilianza organization kule Kisumu, alafu ikaanza kucatch up. So babangu akafariki, nikatoka kwa group kwanza, nikaenda nyumbani. Wakati nilirudi nikaambiwa nilipatiwa, nili vote of no confidence. Sasa I'm no longer part of the group. Sasa mimi siendangi kwa any sickle cell group, sababu wao ni kukutumia tu, alafu wanawacha. Na hata kama uko mgonjwa na uende kwa hizi help groups ambazo tuko nazo, wale, na tuko wengi, wangekuwa wamenichangia hiyo 800,000 kitambo nimeenda surgery, lakini wale hawawezi changa, wanangoja tu wakati mtu amefariki ndio watachanga, lakini kama saizi hawawezi toa hata shilingi.
Moja akiniambia kwamba amekuwa kwa madawa siku zote. Ndugu Joe, kuna two major operations ambazo ulihitaji kufanyiwa, na nafikiria kuna moja iliyofanikishwa na kuna nyingine ambayo haijafanikishwa katika hali hii, ili uweze kuwa salama.
yeah,
Naona umetembea, kuna hizo ziko kwa shingo, nafikiria ni za kuwekea dawa. Ni njia za kuwekea dawa na chochote. Mwenyewe uko kwa crutches, naona. So, operation ambayo ulihitaji kufanyiwa na ukafanyiwa ni ipi, na ni gani hii nyingine ambayo unahitaji kufanyiwa?
Sasa Daktari hospitali zote walikuwa wamekataa kuni admit, wakanipatia referrals, wakasema nahitaji central venous line ile sasa yenye wanaweza eka hapo dawa ama wadunge waweke maji hapo. Sasa ndio nikajaribu kutafuta pesa niweke central venous line, haikuwa inatoshea mwanzo. So nikakuja kwa nani, Lulu Hassan, alafu ye ndiye alinisaidia, nikaenda kuweka hii, nikaenda hii operation ya nikawekewa hii hapa. But ya kwanza yenye tuliweka ilianza kuoza after some time. Hata ungeona kama maggots, kama wadudu wanatoka ndani. Nikarudi hospitali waka clean, alafu wakaweka nyingine. Hii nyingine walieka haikuingia mpaka kwa roho vizuri, sababu hii kitu wanaweka inaingia kwa mshipa wa roho, the biggest, mpaka kwa vena cava, ndio ukipewa dawa ina transfer kila mahali. Sasa hii ndio nilienda kwa another hospital ndio wakaniwekea na nimeona haina shida sana, na ulikuwa tunagawanyisha tu hizo pesa tukienda juu CVC ni 50,000 na ukienda wanakuambia sio wao walifanya ikaharibika, sasa unalipia tu tena.
Sasa hivi kuna watu wana maswali mengi kuhusiana na haya yote. Kuna mmoja anasema kwamba kwa familia yetu kuna huo ugonjwa, watoto ati hawafikishi miaka 18. Is it true? Maanake wewe ni champion, wewe ndio huyu hapa.
Hiyo ni tu watu huwa wanasema. Mi niliambiwa tangu nikiwa mdogo sitafika 9 years, nikapita, nikaambiwa si, wakifika 9 years utafika 15, nikapita 15. Wakasema 20 ndio ya mwisho, nilipita 20 sasa. Niko karibu third floor. Sasa hivyo ni vitu watu wanasema tuna kuogopesha wengine, sababu this is a condition, si kitu ati ulipatiwa kwa miaka fulani alafu ikuue. Kama uko tu na dawa na kila kitu cha kutumia, na sababu sickle cell ni very expensive kumanage. Mtaishi tu hizo 16 years, 9 years wanakufa. Hiyo ni jaba.
Ambao wanasikiliza kwa hivi sasa, na mimi ningependa Wakenya mbalimbali, maanake unasema gharama ya kwanza, hawa vijana uko nao ni akina nani? Mimi naona umetembea hapa na vijana hapa, hmm?
Sasa mimi natembea na siwezi kutembea vizuri, siwezi tembea kama hii hip joint, kama jana nilikuwa nateremka kwa stairs nikaanguka.
Pole.
Sasa hii hip joint ika dislocate na hiyo ndio inafaa niende kufanya replacement. Huyu sasa ndio anaitwa guard, ananisaidia kwa kutembea.
Gad.
Yeah, alafu huyu mdogo huyu ni my foster son. My foster son, alafu yule ni rafiki yake saizi. Yeah.
So
Wao ndio wanasaidiana kuniekea dawa na vitu vingine.
Kuna wakati hata usiku nilikuwa naenda kulala, nikafaint kama nimeenda kulala. Yeah, ye mostly huwa halali, anaangalia babake kama yuko hai, alafu yeye analala mchana. Yeah.
Mungu atawabariki sana na wataenda mbali. Kwa hivi sasa kuna wale Wakenya ambao mnasikia stori yake na tumesema kwamba matibabu ni ngumu, gharama ni ya juu. Mimi nitasema tu kwamba atatupatia nambari yake. Kidogo chako ulichonacho kimtumia, kitamsaidia, kitamfaa. Unaona, licha ya hali yake, kuna vijana ako nao hapa, hawa pia wanafaa wasome, wanafaa wakule, yeye mwenyewe ndio huo, hali yake ndio hiyo. Kwa hivyo tegea tegea, nataka tukupatie nambari yake, wewe mwenyewe kidogo ulichonacho utaweza kumtumia. Hatujali hata kama ni 50 ama 100 ama 1000, itategemea Mwenyezi Mungu amekubariki vipi ama amekuguza wapi, na wewe pia vile vile uweze kumbariki na kumguza ili akaweze kuendelea kupata matibabu. Umesikia wengine wanadhana kwamba, umesikia aliambiwa miaka 9 atakuwa ameaga, ndio huyu anaelekea 30. Mwingine ameniambia hapo ukifika 18 hautoboi, ndio huyu yuko hapa. Ina maana kwamba bado safari ni ndefu na maisha anayo. Lakini je, katika hali yake hawezi enda mjengoni, hawezi akaenda kufanya kazi, hawezi enda kutafuta. Itakuwa ni sisi wa kumshika mkono kuhakikisha kwamba anapata kibaba, anapata lishe na anapata matibabu. Tupumue kidogo. Naona mashabiki wetu wanasema mwambie tupe nambari ya simu, kidogo tulicho nacho kitamfaa, na wanazidi kusema kwamba you are a warrior, na ni vizuri, manake kuna wengi umetia nguvu, umetia moyo sana.
Yeah. Sasa namba yangu ya simu, Safaricom ni M-Pesa, unaweza tuma kitu hapo pia. Ni 0724 045 847.
Rudia, 0724.
0724 05 847.
045. Umeruka moja.
Si ndio?
Ni hiyo. Jo. 0724 045 847. 0724 045 847. Hiyo ndo nambari yake. Tukijitahidi tu kadri ya uwezo wetu sana, Mwenyezi Mungu anavyoweza kutubariki, tumsaidie. Manake naelewa kuna surgery ambayo lazima bado ufanye.
Yeah.
Kuna surgery moja ambayo unajitahidi sana kupata hela ili angalau uweze kuifanya.
Yeah, imekuwa miaka 3 nikitaka kufanya, lakini sijafanikiwa. So nikifanya tu hiyo replacement, hata next year narudi shuleni. Naenda kufunza drama.
0724 045 847. Kwa wale ambao ndo mnatafuta kalamu, wale ambao unasema, "Jamani, hebu nishikie hiyo namba ambayo Radio Citizen wanataja." 0724 045 487. Kwa kidogo chako ulicho nacho, Mwenyezi Mungu akuruhusu tu uweze kumsaidia. Tumsaidie ndugu yetu because ni mfano wa kuigwa, amejituma katika hali yake hii, ako mpaka na mtoto ambaye bado ana support. Manake nakumbuka ukiniambia baba yako alikuambia you need to have a cause, something that will make you want to live.
Yes.
Ukasema wacha ni adopt mtoto ndo niwe na sababu ya kutaka kuishi, manake kuna mtoto ninamuona.
Ndio.
0724 045 847. Hiyo ndo nambari ambayo msikilizaji tunatumia. Atea, naona una swali hapo.
Hapa naangalia tu zile SMS ambazo wanasema watu wanapongeza sana.
Euthanasia. Ile the legal killing of a patient. Sa iko Hapa Kenya, iko Belgium. Nikatuma makaratasi yangu yote, wakakubali nilikuwa niende Belgium. So kitu nilinyimwa tu ni madaktari wangu watatu walikataa, walisema hawata sign my travel documents. Walisema they are there to preserve life, not to help people end life. Even though hata kama hawawezi nisaidia nitoke kwa uchungu, walinikataza sikuenda Belgium. So mmoja akapost, ndio ika trend. Sasa nilikuwa na trend kila mahali about hiyo euthanasia, watu wakaja kufanya interview. Mi nilikuwa nimechoka sana. Juu sa asubuhi unaamka kama uko na uchungu, hata unaweza kutembea, una crawl mpaka kwenye bafu. Sasa ni kama watoto wako shule, nani atafanya hiyo kazi kufua kama ni nguo ama vitu vingine. Nimeanguka mara mingi sana nikiwa kwa nyumba, nikapata vidonda. Nimeumia tu mara mingi. Alafu kitu moja ukiwa na sickle cell, marafiki zako huwa wanaanza kupotea polepole tu. Wanaanza kupotea polepole tu. Sasa unabaki tu peke yako. Juu sasa wanaona we umeketi tu pale, utawasaidia nini na wewe ni mgonjwa. So watu ambao unabaki na wao ni watu wenye wako kwa nyumba. Yule anakushughulikia kukupatia dawa na yule anakusaidia maybe kukumassage mguu kidogo kama umeanza kukuuma. But pia wao si wako na kitu kingine cha kufanya hapo nje ama pale jikoni ama kwenye TV. So having chronic illness kama sickle cell ni kuwa tu peke yako. It's a life of being loneliness. Ukiwa tu na simu yako hapa, uko tu peke yako tu.
Hayuko peke yake. Najua kwamba mashabiki wa Jambo Kenya Radio Citizen watakusupport, watakushikilia, na najua kwamba umewafunza wengi, umewaelimisha wengi, umewainua wengi, umewapa motisha wengi. Melody, rudia tena nambari ya simu tukimalizia.
0724 045 847.
Wewe unacho, manake pia vile vile kila mmoja ana uwezo tofauti. Kama unaweza tuma 1,000 basi na iwe hivyo, kama unaweza tuma 2,000 na iwe hivyo, kama ni 100 unaweza ukatuma kwa nambari 0724 045 847 kumsaidia padogo pako, patampa kidogo, patamuinua, maanake anapitia hali ngumu. Nimekuambia hawezi akatoka kwenda kutafuta. Afadhali we Mungu amekujalia unaweza ukatoka ukaenda ukatafuta, lakini kwa hakika ukimwona amejikaza na mahala alipofika hapa, kwa hakika inahitaji moyo, yaani unajipa moyo kweli. Tumsaidie padogo pale ambapo tunaweza. Unatuma kidogo chako kwa nambari 0724 045 847. Kumsaidia utatuma kwa njia ya M-Pesa kwa nambari 0724 045 847.
Radio Citizen.
Radio